Chafu, damu kwa viatu, kwenye kiza, mikutano ya haraka, sauti za redio, lakini moyo uko baridi. Askari wawili, sare zile zile, lakini macho tofauti, kama imewaka. Bahasha chini ya meza ya doria, ahadi fupi, haki inauzwa polepole. Usaliti wa askari, damu juu ya vyeo. Mkuu wa polisi analipia makosa ya wote. Kila siri ikivuja, mateso yarudi nyumbani.
Tusikilize wewe mzee. Hata kama kuwa kufa ni lazima kwa kila mtu, huwezi kufa kizembe kiasi hicho. Hebu tuambie, faili liko wapi?
Mimi sijui faili iko wapi.
Haujui faili liko wapi, si ndio?
Sijui.
Wewe mzee, tupo hapa kwa ajili ya kazi na tunahitaji faili. Sasa tunakwambiaje? Faili utatoa, na kama hutatoa faili basi utateseka mpaka utakapokufa. Ila jua hautakunywa maji wala utakula chakula, na kifo chako kitakuwa cha taratibu, ila huwezi kufa mpaka lipatikane faili.
Mimi naona nishakufa. Familia yangu yote imekufa. Na mimi nikifa hamna faida, bora mimi nife tu. Nipotee katika dunia. Nife, nipotee kwenye dunia.
Acha ubishi wewe mzee.
Naona nishakufa tayari.
Kwa nini unakuwa mkaidi?
Hapa bado raha, bado roho tu kukata, lakini nishakufa.
Usiku mzito, siren kimya, barabara chafu, damu kwa viatu, kwenye kiza, mikutano ya haraka, sauti za redio, lakini moyo uko baridi. Askari wawili, sare zile zile, lakini macho tofauti, kama imewaka. Bahasha chini ya meza ya doria, ahadi fupi, haki inauzwa polepole. Usaliti wa askari, damu juu ya vyeo. Mkuu wa polisi analipia makosa ya wote. Kila siri ikivuja, mateso yarudi nyumbani. Hakuna pa kukimbia, historia inarudia. Mkuu wa kituo mezani na mafaili, majina yamechora kama hukumu, anaona miguu iliyomlea sasa inamkanyaga shingoni. Mlio wa mlango, pingu zinang'ara, wale alioamini wameshika funguo. Kamera zinazima, hati yake ndefu, kila amri aliyotoa inamrudia kama kivuli. Usaliti wa askari, damu juu ya vyeo. Mkuu wa polisi analipia makosa ya wote. Kila siri ikivuja, mateso yarudi.
Unafikiri ungeweza kutupotea kirahisi rahisi eh? Huwezi kutukimbia kirahisi. Ilikuwa lazima tukukamate. Hey, hebu mkamateni huyu manzi, kaendeleeni tena kumfungia kule chemba.
Usiku mzito, siren kimya.
Barabara chafu, damu kwa viatu, kwenye kiza, mikutano ya haraka, sauti za redio, lakini moyo uko baridi. Askari wawili, sare zile zile, lakini
Sikia mdogo wangu, una hakika eneo ndo hili?
Na uhakika mimi dadangu amekamatwa, yupo katika jengo hili afande.
Sikiliza, kwa jinsi mazingira yalivyo, sio rahisi wahalifu wa namna hiyo kumleta hapa mtu, haiwezekani.
Mimi nina hakika afande. Na nimepeleleza kwa macho yangu, nimeshuhudia dadangu mimi anaingizwa kwenye jengo hili. Kweli ninachokwambia.
Sikia, sikia mdogo wangu, unajua hapa kuna majengo mengi sana ya design hii. Hebu twende tukaangalie baadhi ya majengo, huenda itakuwa ndo huko, lakini kwa hapa ninakataa. Nisikilize mimi mdogo wangu, kwa hapa hakuna mhalifu yote anaweza kuleta mtu maeneo kama haya hata kidogo, haiwezekani.
Hapana afande, hapana afande. Hapana afande, mimi nimeshuhudia kwa macho yangu dadangu anachukuliwa anapelekwa sehemu kama hii.
Nyingine,
Nimesogea mpaka kwenye geti, nimeona baba yangu na dada yangu wamekamatwa wamepelekwa sehemu kama hii. Nakuomba afande, twende japo wewe twende tu ukajishuhudie mwenyewe. Mimi
sikiliza, nisikilize mdogo wangu, mimi niliahidi kukusaidia kumpata dada yako, umenielewa? Sasa nisikilize, ninahitaji mimi na nikurudishe kituoni, alafu mimi nitamtafuta dada yako nitamleta. Nilishakuahidi hilo jambo na nitalifanya. Sasa basi turudi kituoni, alafu mimi nitashughulikia swala la dada yako, nitamleta na akiwa mzima.
kila siri kivuja mateso yarudi nyumbani.
Tumeelewana?
Anapigwa si kwa mikono tu,
Umenielewa? Ah, tuondoke.
lakini na kumbukumbu za amri zake. Kila jeraha ni sahihi aliyopindua, kila kilio ni kesi aliyeficha.
Hivi nikuulize jambo moja. Unajisikiaje kushiriki tendo bila hiari yako? Eh? Mbona vitu viko simple sana. Jambo la kunieleza tu, bwana, faili ziko sehemu fulani. Inatosha, kwa nini upate mateso yote haya? Please, naomba ushirikiano wako.
Sijui chochote.
Nipe ushirikiano please.
Sijui chochote.
No, unajua ukweli kila kitu. Sikiliza. Unajua ni mtoto mzuri sana. Eh? Come on. Wewe ni mrembo sana, haikupasi upate mateso yote haya. Jambo la mazungumzo tu, kwa nini kutese? Alafu nisikize nikwambie. Hili tukio nilokufanyia sio wa kwanza wewe. Nishawafanyia watu zaidi ya 100. Na wewe usiponipa ushirikiano na kunisikiliza, nitakufanyia kila ninachojisikia kukufanyia. Nataka uniambie faili ziko wapi? Nitakufanya kitu kibaya. Faili ziko wapi?
Mimi sijui chochote.
Unajua.
Kama unataka kuniua niue tu, mimi sijui chochote.
Hello? Isco. Hebu njoo mara moja. Sikia. Mchukue huyu binti mpeleke chemba, alafu mfunge na kamba, hakikisha asitoke. Nakuja sasa hivi. Mkuu.
Nimekuelewa. Bila shida. Haya, sawa. Na shida gani?
Nakukumbuka. Nahitaji dadangu, nahitaji babangu. Sasa hivi.
Oh. Shida yako ni kubwa gani?
Wewe mpuuzi ni? Ina maana mimi kumuhitaji babangu na dadangu unaniambia shida yangu ni kubwa gani? Naomba nisikilize kwa makini. Sipo kwa sababu ya mazungumzo na wewe. Naongea kwa mara ya mwisho. Namhitaji dadangu, namhitaji na babangu. Tena sasa hivi.
Oh. Amua uamuzi unaoona wewe sahihi.
Chinja. Nasema siala kufanya kazi.
Kaka.
Uko sawa? Okay. Ngoja nikutoe, sawa?
Habari yako binti?
Usimuogope, niko naye. Sawa? Yeye ni afande amekuja kutusaidia. Sawa?
Sikia mzee. Kilichonileta hapa ni kitu kimoja tu. Nahitaji file.
No file.
Unajua wewe ni mzee ambaye ni mwelevu sana. Hebu fikiria, unavyoing'ang'ania hiyo faili itakuongezea nini? Itakupa kitu gani?
Mimi sina faili lolote.
Hauna faili lolote, au sio?
Sina faili.
Hauna faili lolote.
Niache, niache. Baba.
My daughter.
Baba.
Sasa mzee, kuna vitu hivi viwili. Chagua kimoja kati ya hivyo vitu viwili. File au binti yako kipenzi ambaye huenda angekuja kuwa mama bora sana wa familia.
Baba, wapi file? Baba, naogopa.
Wewe mzee, faili liko wapi?
No file.
Baba, mpe file. Baba, naogopa.
Sina file.
Una file?
Sina file lolote. Sina file. My daughter.
Hebu acha kulia kwanza. Mbona sijaona chochote kilichofanyika?
My daughter. My daughter. Mwanangu jamani, mwanangu.
Wewe mzee, sikia. Nataka unipe file.
No file.
No file. Unajua wewe mzee, kila kitu kina kikomo. Hii kazi itakupeleka wapi? Ha? Sasa kuna wakati inabidi ufanye kitu ambacho kitaonyesha Kwa watu kwamba eza ni mnyama au ni binadamu. Nataka faili kwa mara ya mwisho. No file, eh?
Wewe niue tu, kwa sababu kila kitu ushakimaliza. Familia yangu umeimaliza. Wewe fanya chochote kile.
Wewe kamata yule binti.
Kaka ndo mhusika na mauaji ya dada. Napenda mhusika kunitaka mimi na baba.
Huyu.
Hapana, huyu ni afande, nimemuita mimi kwa sababu ya msaada.
Huyu ndo anahusika na watu wote hapa wako mhusika kuniteka. Huyu ndo muuaji aliyomuua dada kaka.
Kuna wakati lazima jambo lifanyike ili kutimiza lengo la mtu. Hey, tulia. Tulia. Tulia.
Usiku mzito, seren kimya, barabara chafu, damu kwa viatu, kwenye kiza, mikutano ya haraka.
Safi.
Sauti za redio, lakini moyo uko baridi. Askari wawili, sare zile zile, lakini macho tofauti kama imewaka. Bahasha chini ya meza ya doria, ahadi fupi, haki inauzwa pole pole.
Action.
Usaliti wa askari, damu juu ya vyeo. Mkuu wa polisi analipia makosa ya wote. Kila siri kifucha mateso yarudi nyumbani. Hakuna pa kukimbia, historia inarudia. Mkuu wa kituo mezani na mafaili, majina yamechora kama hukumu, anaona miguu iliyomlea. Sasa inamkanyaga shingoni, mlio wa mlango, pingu zinang'ara, wale alioamini wameshika funguo, kamera zinazima, amri aliyotoa inamrudia kama kivuli.
Action.
Usaliti wa damu juu ya vyeo. Mkuu wa polisi analipia makosa ya wote. Kila siri kifucha mateso yarudi nyumbani. Anapigwa si kwa mikono tu,
Cut.
lakini na kumbukumbu za.